Uhali gani ndugu mfuatiliaji wa michezo na burudani kutoka ndani ya Sports Extra, hapa tunakuzungumzia wewe yote ambayo yanaendelea kuhusiana na michezo kila siku. Sasa cha kufanya wewe ni kuweza kujiunga nasi kwa kuweza kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na michezo na habari zote za burudani za kila siku. Miongoni mwa wachezaji wakubwa ambao wamekuwa wakitegemewa zaidi kwa klabu ya Young Africans ni mchezaji Nickson Kibabage ambaye sasa hivi tunaona naye pia ameonekana kama kuingia kwenye baadhi ya lawama za mashabiki. Mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba pia wameonekana kama kuwacheka mashabiki wa Young Africans kutokana na jinsi ambavyo mwanzoni walikuwa wakijisifu na kujinasibu, lakini pia kujinadi kwa ukubwa kwamba Yanga hii haiwezi kufungwa, Yanga hii utaifungaje? Tuliona nyimbo nyingi za wasanii, lakini pia na baadhi ya watu wengi walikuwa wakiinenea mema Young African, hasa kwa kipindi hiki ambacho Yanga imeanguka kidogo, tunaweza tukasema sio sana, kwa sababu Yanga tayari ubora wake haujaanguka kupitia huko, ni ubora ambao upo na ubora ambao ule ule kama unaofahamika na mashabiki. Sasa mengi bado watu wanayajadili kwa hili na kuna wengi ambao wamezungumza maneno yao kwa tofauti tofauti, lakini ikumbukwe kwamba wachezaji wote wa Yanga sasa hivi wako katika kipindi fulani ambacho ni kigumu, kwani wanajaribu kutumia nguvu, jitihada kuhakikisha kwamba wanajipatia ushindi, lakini pia kurejesha furaha, amani pamoja na heshima, lakini taadhima pamoja na ile status kubwa ambayo inatakiwa Yanga iweze kuilinda kwa msimu huu. Lakini baadhi ya watu wanadai kwa Yanga hili ni swala la kawaida, kwa sababu ni kawaida kwa timu kubwa kupoteza. Hata duniani sasa hivi kuna kasumba hii ya timu kubwa kubwa nyingi kuweza kufungwa na timu za kawaida ama kupoteza michezo mfululizo. Hivyo basi ni wakati tu ambao umekuwepo, wakati mgumu, lakini pia wakati unafikiria sehemu ya raha, lazima pia ukumbuke kuna nyakati za karaha ama shida ndo ambazo hizi Yanga wanazipitia kwa sasa. Hivyo ni muda wa kuvumilia, kujipanga upya, kuhakikisha kwamba mambo yanawekwa sawa na mazoezi yanakuwa ni mengi. Mwalimu mpya aliyekuja ahakikishe kwamba anaijua timu vyema, anaiweka katika mifumo bora ili kuifanya timu iendelee kuwa imara na kusimama katika msimamo wa ligi.